Ukisema ndio, ukisema ndio, hakuna, hakuna, hakuna. Oh, ukisema ndio, ebashagada ya mase zae kupinga, hakuna, hakuna. Oh, ukisema ndio, haleluya, kupinga hakuna. Hey, oh, ukisema ndio, ayayaya, ayayaya, aseke, oh, hakuna, hakuna. Hey, ukisema ndio, ukisema ndio Yesu, oh, hakuna, hakuna. Oh, ukisema ndio, hey, kupinga, oh, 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 ukisema ndio, ukisema ndio Yesu, hey, hakuna, oh, ukisema ndio, ukisema ndio, hey, hakuna.
Thank you, Jesus. Bwana Yesu, asante. Jina lako litukuzwe tena katika uwanja huu na kwa kila nafsi ambayo imehudhuria sahihi. Karibu Bwana, watoto wako tunatamani kusikia tena sauti yako kupitia neno lako. Naomba unene na kila mmoja sahihi vile unavyotaka kunena naye. Nitumie kwa neema yako kufikisha ujumbe wako kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Fahamu za watu wako na mioyo yao ikatiwe nuru katika Roho Mtakatifu, ili wakaelewe na yote watakayoyasikia. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Asante sana. Ningeomba hebu wote tujaribu kujaza viti vya mbele ili wanaochelewa wakae nyuma yetu. Usione kiti kiko wazi mbele yako. Sogea, sogea, jaza viti vya mbele. Wanaochelewa watakaa nyuma yetu, hawataki kukaa mbele yetu tena. Asante kwa kuzingatia hilo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikukaribishe tena sasa, karibu mbele za Bwana katika kile ambacho Bwana amekusudia tuendelee kusikiliza na kusikia kwa siku ya leo. Somo letu ni juu ya moyo na Mungu, au Mungu na moyo wa mwanadamu. Uhusiano wa Mungu na moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni mahali pa muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Ni senta ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu hawezi kuhusiana na mtu zaidi ya moyo wake ulivyo. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, mahusiano yake na Mungu huharibika. Usalama wa moyo ndio usalama wa mahusiano. Huwezi kuhusiana vizuri na Mungu zaidi ya moyo wako ulivyo. Adui akitaka kukubomoa kwa Mungu, anabomoa moyo wako. Na moyo wako ukishapata shida, hali yako ya kiroho pia na Mungu imeshapata shida. Kiwango ulivyo moyoni ndio usalama wako rohoni. Moyo wako ni senta ya muhimu sana katika wewe na Mungu kuhusiana. Kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Na nilikwambia jana, moyo ni chumba cha hazina. Ndiko Mungu anainvest kila kitu kinachohusu maisha ya mwanadamu, maisha ya kiroho na ya kimwili. Mungu huwekeza vitu vyote ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ni kibebeo cha maisha yako.
Maisha yako yamebebwa kwenye moyo wako, na vile moyo wako ulivyo ndivyo maisha yako yatakuwa. Mungu akitaka kubadilisha maisha, huwa abadilishi maisha, huwa anabadilisha moyo. Na shetani pia akitaka kumbadilisha mtu kimaisha, huwa abadilishi maisha yake, huwa anabadilisha moyo wake. Moyo wa mtu ukishabadilika, mfumo wake wa maisha huwa unabadilika. Kila mtu yuko alivyo kwa sababu moyo wake ndivyo ulivyo. Mungu akitaka uwe wa tofauti atabadilisha moyo wako. Na shetani pia akitaka kukufanya kuwa wa tofauti atabadilisha moyo wako. Aliye na moyo wako anaamua maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa jana tulianza kuangalia juu ya kugeuzwa moyo au kubadilishwa moyo. Kugeuzwa, kubadilishwa au kupinduliwa moyo ili uweze kuwa tofauti na ulivyo sasa. Ili uweze kuwa tofauti na ulivyo sasa, hauwezi kuwa tofauti mpaka moyo wako umebadilishwa kuwa tofauti. Mbingu zikitaka kukufanya wa tofauti zinakuja kwenye moyo, na kuzimu ikitaka kukufanya wa tofauti itakuja kwenye moyo. Moyo ukishabadilika, hali yako ya kuishi kiroho na kimwili huwa inabadilika. Huwezi mbadilisha mtu mpaka umebadilisha mfumo wa maisha yake kwenye moyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ukiona mtu ni mbaya, ni mbaya moyoni. Ukiona mtu ni mzuri, ni mzuri moyoni. Ukiona mtu amefanikiwa, moyo wake ulitangulia kufanikiwa kabla ya kufanikiwa nje. Unachokiona nje ni matokeo ya mti ulioko ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ili uweze kufanikiwa lazima nafsi yako iwe imefanikiwa. Na ili uweze kuinuliwa lazima nafsi yako iwe imeandaliwa kuinuka. Huwezi kuwa mkuu kwa nje mpaka umekuwa mkuu kwa ndani. Lazima hiyo software iwe inasoma ukuu. Kama hakuna software ya ukuu, huwezi kuwa mkuu. Hata tukikifanya mkuu utakaa hapo kama sanamu. Ndio wale watu ambao ukiwakabidhi nafasi, nafasi inayumba kwa sababu hicho kitu hakiko ndani. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Saa nyingine unaweza ukapata nafasi ya upendeleo, lakini kazi zitakushinda kwa sababu ulivyo ndani ni tofauti na nafasi ulionayo. Usimpe mtu nafasi ambayo moyoni haipo, kwa sababu atakuangusha tu. Lakini ukimpa mtu nafasi ambayo moyo wake unasoma hiyo nafasi, utaona ikistawi. Chochote ambacho hakiko ndani ya mtu, huyo mtu hawezi kukifanya. Na akitaka kukifanya baada ya muda kitamshinda, kwa sababu hiyo programu haipo. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Lakini mtu ambaye programu yake inasoma hicho kitu, haijalishi kwamba amesomea au hajasomea, lakini kama Mungu ameprogram hicho kitu ndani yake, unaweza ukakikuta anafanya kwa ufanisi sana. Wewe nikwambie, Daudi hakusoma uongozi. Alitoka machungani akaenda akasimamia taifa, na taifa likaenda hivi. Yusufu hakusoma uongozi. Alitoka kwa baba akaenda akawa houseboy. Kutoka houseboy akaenda magereza, kutoka magereza akakalia kiti cha ikulu, na nchi ikaenda hivi. Kama software ndani zipo, utendaji utauona kwa udhihirisho mkubwa sana. Lakini kama hicho kitu hakiko ndani ya mtu, atajitutumua, mwisho atashindwa. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi kuwa mkuu nje mpaka umekuwa mkuu kwa ndani kwanza. Watu wengi sana wanatafuta ukuu na saa nyingine wanaupigania sana. Tukikukabidhi tutajua baada ya muda mfupi sana kwamba wewe ni nani na sio nani. Ndio maana mashirika hayaendi na vitu vingine haviendi kwa sababu vinasimamiwa na watu ambao software hazisomi. Mwisho wanaisha kutupa hasara. Bwana asifiwe. Okay, ngoja nikusomee kitabu cha Habakuki. Nikusemeshe kidogo kwanza alafu nikufundishe.
Watu wengi sana wanasema Mungu niinue, Mungu niinue. Wewe mwambie Mungu akuprogram. Akuinua kupeleka wapi wakati hicho kitu ndani hakipo? Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Msalimie mwenzako mwambie Mungu akutengenezee software kwanza. Ndipo akuinue. Kwa sababu akikuinua kabla software hajasoma kuinuka, tutakukuta chini kesho. Kesho tutakuta unatambaa tena. Kwani hujawahi kuona watu walioinuka sana na saa hii hawapo? Wamefutika kwenye historia ya kuinuka kwao. Iwe waliinuka kiuchumi, historia imefutika. Kwa sababu huko ndani program haikuwepo. Walijikuta tu wametembelewa na neema. Wakajikuta wako mahala ambapo hawakutarajia. Lakini sasa huko ndani kulikuwa hakusomi hapo mahali. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Habakuki 1 mstari wa 7. Hao nao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao. Ni watu wa kuogofya sana, ni watu wa kutisha sana. Ukiona mtu anatisha, anatisha ndani kabla hajatisha nje. Huwezi tisha nje kama ndani hakuna tishio. Anasema ni watu wa kutisha sana, ukuu wao hutoka katika nafsi zao. Maana yake ni wakuu kwa ndani hata kabla hawajawa wakuu kwa nje. Ndio maana haimsumbui Mungu kukuambia kesho unaenda kuwa nani, kwa sababu hiyo programu huko ndani anaisoma. Anaelewa kila kitu utakachokwenda kuwa. Ndio maana watu wengi wana ndoto kubwa sana wakiwa wadogo, kwa sababu programu inasoma hizo ndoto. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Haleluya. Anasema hawa watu ni wakutisha kwa sababu ukuu wao hutoka katika nafsi zao. Kwa hiyo ni kama Mungu amesha program hicho kitu kwenye nafsi zao. Kwa hiyo nafsi zao zinasoma ukuu. Na ukiwa mkuu, hata kama wanadamu watataka kukuweka chini, huwezi funika moto kwa blanketi. Blanketi litaungua na moto utaendelea. Huwezi mkalisha mtu aliye mkuu chini. Hata ukitaka kumkalisha chini, ukuu utamnyanyua tu. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na watu wanaosoma ukuu hata wakiwa watoto, wakifika mahali utakuta ni kiranja au ni monitor. Akifika mahali, yani akifika mahali nafasi zinamtafuta. Kwa sababu huko ndani kuko. Salimia mwenzako mwambie hivi tangu uzaliwe ulishawahi kuwa hata kiranja? Yaani kuna watu mpaka umri walionao hawajawahi kuongoza hata umonita wa darasa wakiwa darasani. Maana hiyo software haisomi. Msalimie jirani yako mwambie huwezi ongoza mpaka kwanza uwe na software ya uongozi. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Lazima hiyo software Mungu awe ameiweka ya uongozi. Kuna watu wanasoma uongozi wakiwa sio viongozi. Kusoma uongozi ni kuiboresha software, lakini lazima software iwepo kwanza. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Okay. Naomba tuendelee na somo la jana juu ya kugeuzwa moyo. Geuzwa moyo. Mungu hawezi kukutumia bila kugeuza moyo wako kwanza. Na shetani hawezi kukutumia vizuri mpaka amegeuza moyo wako. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Ili Mungu akutumie sana, lazima aukamate kwanza moyo wako. Na ili kuzimu imtumie sana mtu, lazima ikamate kwanza moyo. Aliye na moyo ndiye aliye na matumizi na wewe. Ili Mungu awe na matumizi makubwa na wewe, atakuja kwenye moyo wako. Na ili kuzimu iwe na matumizi na mtu, itakuja kwenye moyo. Moyo ukishakamatwa, tayari huyo mtu ni wa upande huo ambao wameshikilia moyo wake. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mtu ni mchawi, walianza kuandaa moyo wake. Alianza kuota, anatoka tu kwenye mwili, anashangaa, anafikiri anaota, kumbe haoti. Walikuwa wanaandaa software kwenye nafsi. Baada ya muda sasa wanamwambia wewe sasa utakuwa mfanyakazi wetu. Maana walishaweka hizo programu kwa muda wa kutosha. Hakuna mtu anayeamka ghafla akawa mchawi leo. Anaandaliwa kwanza. Na saa akiandaliwa anaweza asijue. Lakini akishakamilishwa ndio wanamweka wazi kwamba sasa wewe ni wa upande huu. Kama vile Mungu hawezi kukutumia bila kukuandaa, Lazima Mungu akuandae. Akisha kuandaa ndipo anakuinua sasa unaenda kazini. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Lazima Mungu akuprogram ili aweze kukutumia. Maandalizi ni kama Mungu anakuprogram. Kwa sababu kompyuta ambayo haiko programmed na imewekwa software za matumizi ya hiyo kompyuta, hiyo kompyuta haiwezi kufanya kazi. Hivi niko na mtu mmoja. Haleluya. Kitabu kile cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 6, na tutaruka tusome ule wa 9. Ili mtu awe tofauti lazima awe na moyo wa tofauti. Ukiwa na moyo ule ule utakuwa mtu yule yule. Kinachokufanya wa tofauti ni vile moyo wako ulivyo. Mtu ni mwema kwenye moyo wake na mtu ni mbaya kwenye moyo wake. Utendaji wa moyo ndio utendaji wa maisha ya mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Baada ya hayo akafika Gibea ya Mungu, hapo palipokuwa na ngome ya Wafilisti. Kisha baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nawe utafanya nini? Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mstari wa 9. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Nachotaka uone, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alafu Mungu akambadilisha moyo. Ili awe mtu mwingine, ilibidi Mungu aende mahali pale ambapo panamfanya mtu awe mwingine. Kinachomfanya mtu awe alivyo ni moyo wake. Na Mungu alipotaka kumbadilisha, kumfanya kuwa mtu mwingine, Biblia inasema Mungu akaubadilisha moyo wake. Haleluya. Hawezi kubadilika kuwa mwingine mpaka moyo wake umebadilika. Ikimaanisha kwamba yuko alivyo kwa sababu ndivyo moyo wake ulivyo. Ili awe wa tofauti lazima apewe moyo wa tofauti. Hii inaonyesha kwamba mwanadamu hawezi kuwa tofauti na moyo wake. Moyo wake ndio unaomfanya awe alivyo. Na anapotakiwa abadilike kutoka hali aliyopo kwenda hali nyingine, lazima moyo wake ushughulikiwe. Moyo usipobadilika hawezi kubadilika. Mungu anataka aende kazini na Sauli. Sauli ni yule mfalme wa kwanza katika Israeli ambaye aliyempaka mafuta ni Samueli. Na Samueli akampa unabii. Atakapofika Gibea atakutana na kundi la manabii. Na hao manabii watakuwa wanatabiri. Na kwamba watakapokuwa amekutana nao, Roho wa Bwana atamkalia au atamjilia Sauli na yeye. Na Biblia inasema kwamba atageuzwa na kufanywa kuwa mtu mwingine. Lakini ili afanywe kuwa mtu mwingine, Mungu akaenda kwenye moyo akambadilisha. Na baada ya kubadilika, ishara zile zote alizoambiwa na Mungu zikatimia. Kwa hiyo nikwambie, kuna mambo Mungu hawezi timiza mpaka amekubadilisha kwanza. Hata kama Mungu ameongea, kuna vitu Mungu huwa anasitisha kutenda kwa sababu moyo wa mtendewa haujakaa sawa na Mungu anavyotaka uwe. Ili aweze kutenda kile alichoongea kwa ajili ya Sauli, ilibidi kwanza abadilishe moyo wake. Na baada ya moyo wake kubadilika, yale yote Mungu aliyoyazungumza juu yake, aliyoyatabiri juu yake kupitia kinywa cha Samueli, yale yote yakatimia.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Nazungumza juu ya mwanadamu na mabadiliko ya moyo. Ili ubadilike lazima moyo wako ubadilike. Huwezi kuwa mtu wa rohoni isipokuwa moyo wako umekuwa na mabadiliko. Mungu akitaka kukufanya anavyotaka kukufanya, anajua mahali pa kuseti, anaseti moyo wako. Na akisha seti moyo wako unakuwa yule Mungu aliyemtaka. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na moja ya kitu ambacho nataka niongee na wewe ni kwamba mwanadamu hawezi kujigeuza mwenyewe hata kama anatamani kugeuka. Na akijigeuza atajigeuza kwa muda mfupi, baada ya muda atarudia vile vile alivyokuwa. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Kuna watu wako walivyo, hawataki wawe walivyo, lakini wamejikuta walivyo. Na wanatamani sana wabadilike, lakini wameshindwa kubadilika kwa sababu mwanadamu hawezi kujibadilisha, kwa sababu mifumo ya ndani ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kuibadilisha. Na kabla mtu hajabadilika ndani, hawezi badilika nje. Haleluya. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 13:23. Sema mwanadamu hawezi kujibadilisha. Sema tena kwa sauti, mwanadamu hawezi kujibadilisha. Ndio maana ukiona umekuwa mtu wa kiroho, muishie Mungu sana. Kuna wanaotamani wawe wa kiroho na hawawezi. Halo? Yeremia, kitabu cha Yeremia. Jambo la kwanza nalotaka ujue ni kwamba mwanadamu hawezi kujibadilisha mwenyewe mpaka Mungu amembadilisha. Hata kama unahitaji mabadiliko, nenda kwa aliyekuumba. Yeye ndiye mwenye neema ya kuweza kukubadilisha. Huwezi badilika peke yako. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 13 mstari wa 23. Je, mkushi aweza kubadili ngozi yake? Au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Anasema mkushi aweza kubadilisha ngozi yake. Si unafahamu mkushi ni nani? Naomba mtazame jirani yako, mwambie wewe ndiye mkushi. Mkushi maana yake Mwafrika. Kushi ni Ethiopia ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kama Mungu anasema hivi, Mwafrika anaweza akajibadilisha ngozi yake akajikuta amekuwa mzungu. Nisaidie kumuuliza jirani yako kama anaweza akajifanya kuwa mzungu sasa hivi hapo. Ukiweza kujifanya mzungu na leo tukakuona ni mweupe, basi unaweza ukajibadilisha mwenyewe katika maeneo mengine. Lakini kama huwezi badilisha hiyo ngozi yako kutoka weusi kwenda weupe, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujibadilisha eneo lingine mpaka Mungu ameingilia kati hilo eneo. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Huyu ni Mungu mwenyewe anayeongea. Anasema hivi, Kushi yani Mwafrika aweza kubadilisha ngozi yake. Na yule chui unayemuonaga saa nyingine inawezekana hujawahi kumuona physically, lakini inawezekana kwenye TV huwa unaonaga wanyama, alafu unamuona chui na madoadoa yake. Anauliza hivi, chui anaweza akabadilika kutoka kwenye madoadoa akawa mweusi au akawa mweupe? Biblia inasema no. Anasema kama chui hawezi kubadilika na kama Mwafrika hawezi kubadilika, anasema mwanadamu aliyezoea kutenda dhambi hawezi kujibadilisha mwenyewe automatic akawa mtakatifu mpaka Mungu amembadilisha. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Na ndio maana ukiona umeacha dhambi, mshangilie sana Mungu, maana sio kwa nguvu wala kwa uwezo, ni Roho wa Bwana aliyeingilia kati maisha yako. Kuna mtu mmoja naongea naye, kitabu kile cha Warumi. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujibadilisha. Usiseme mimi nimeacha pombe, umeachishwa. Wako wanaotamani kuacha na hawawezi. Haleluya. Mungu wetu atukuzwe. Jamani, naongea na mtu mmoja katika uwanja huu.
Sema, ninahitaji mkono wa Bwana kunibadilisha. Eneo lolote mwanadamu hawezi badilika peke yake. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Na mahali pengine anasema si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Warumi 7. Mtu hawezi kujibadilisha. Ukiona kuna mambo yanakusumbua, jipeleke kwa Mungu. Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kumbadilisha mwanadamu kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Na akitaka kubadilike ni simple, anaenda tu kwenye moyo wako, anafyatua hiyo programu, inaondoka. Na ikiondoka hiyo programu unakuwa mtu mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie, unaweza uka install software, unaweza ukaiondoa. Kwani hiyo simu yako, si kuna vitu wewe ndio una download, una install, si ni kweli? Ukitaka kuviondoa, na ndivyo Mungu anafanya. Yaani kama vile unavyoweza kuondoa kitu kwenye simu na kukileta, Mungu naye ndivyo anavyoweza kuondoa kitu kwenye moyo na kukileta. Hatumii gharama kuondoa, kama vile hutumii gharama kupata kitu kwenye simu yako. Una download tu. Mungu ana vitu vyote ambavyo anataka watoto wake wawe navyo. Ana download tu kwenye moyo. Vikishaanza kusoma kwenye moyo, baadaye vinasoma kwenye maisha. Na Mungu akitaka maisha yawe hivyo, anaweka hiyo software. Akiona hicho kitu hakimfai, ni kitu kinachomsumbua, anaenda ana delete. Simple tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sisi ni kama chombo kwenye mkono wa mfinyanzi. Mfinyanzi ndio anayeamua chombo kiwe na umbo gani. Hakuna chombo kinachojitengenezea umbo chenyewe. Chombo kinatengenezwa na mwenye kukitengeneza. Yeye ndiye anayeamua umbo la chombo. Na sisi pia kwenye mkono wa Mungu, Mungu ndiye anayeamua tufananaje. Ndiye anayetutengeneza na kutushape mpaka tufanane na tunavyotakiwa kufanana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi kujibadilisha mwenyewe. Mwambie kaa kwenye mikono ya Bwana. Warumi anasema, kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka ule wa 23. Kwa maana tujue ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu nitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema liko lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopigana vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Nachotaka uone ni mtu ambaye anajitahidi sana aishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini anajikuta anashindwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize vizuri. Hakuna mwanadamu anayeweza kujibadilisha isipokuwa Mungu amembadilisha. Paulo anaandika waraka huu akiandika maisha yake alivyoanza kutembea na Mungu. Kuna vitu alikuwa hataki kuvifanya, lakini anajikuta amerudia kuvifanya. Anajitahidi sana kuacha, lakini anajikuta hawezi kuacha. Lakini baada ya muda aliendelea na Bwana sana. Biblia inasema baada ya muda kwenye kitabu cha Wagalatia 2:20 akasema nimekufa na sio mimi naishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Alifika mahali Mungu akaja akaua kile kitu ndani yake, na akajua kabisa ndani yake kimeshakufa kile kitu. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujibadilisha.
ila Mungu ndiye abadilishaye. Haleluya. Na ndio maana huwezi kuiga kumpenda Mungu, lazima ukutane na Mungu mwenyewe. Huwezi kuiga kumpenda Mungu, huwezi kuiga mpaka Mungu amekukamata. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mambo ya kiroho huwezi kuyaiga. Mambo ya kiroho ni halisi. Ni Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani ya mtu kumtengeneza awe alivyo. Na Biblia inasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani Mungu anaufanya upya siku kwa siku. Kila siku Mungu ana matengenezo na sisi. Mungu hajamalizana na wewe mpaka siku atakapokunyakua, mpaka siku atakapokuondoa. Kila siku Mungu ana jambo jipya na wewe. Na ndio maana kila siku huzuria usoni pa Bwana. Ukisikia mahali Bwana yupo huzuria. Ukisikia mahali Bwana anatajwa huzuria. Maana ana kitu cha kufanya na wewe, bado hajakamilisha safari yako na yeye. Tunafanya upya siku kwa siku. Na ndio maana usimkatie mtu tamaa. Mkatie tamaa mtu aliyekufa, lakini mtu aliye hai bado yuko gereji, bado hilo gari linaweza likapata service na hatimaye likawa sawa. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, wale watu wa gereji ni waajabu sana. Haijalishi gari limebondeka kiasi gani, wewe unaweza ukalikatia tamaa kulingana na jinsi lilivyobondwa, lakini hutajua saa ngapi amelinyoosha mpaka wakilipiga rangi hapa, unaweza usijue ni lile gari lililokuwa limebondeka bondeka. Na ndivyo tunakuja kwa Mungu, tumebondeka bondeka, anakunyoosha kila siku. Baadaye akikupiga rangi watu wote wanashangaa, hivi ndo yule? Ndio, ndo yule. Bwana ameshamfikisha mahali. Na hakuna gari linanyooshwa kwa siku moja na siku hiyo hiyo linapigwa rangi. Msalimie jirani yako, mwambie usinikatie tamaa, niko kwenye process. Yuko kwenye process na Bwana. Sasa hii inawezekana kuna vitu vinamshinda, kesho havitamshinda. Hiyo software Mungu atashughulika nayo. Bado tuko kwenye mkono salama sana. Tunatengenezwa siku kwa siku. Siku kwa siku. Kila siku kuna jambo Mungu anafanya ndani yetu. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakufanya upya siku kwa siku. Sasa hii ni kufanywa kwa upande wa mema. Leo wacha niangalie software zilizowekwa kwa upande wa mabaya. Na leo muangalie jirani yako sana, mwambie jirani yangu sikuamini sana. Huyo mtu ni mzuri sana kabla hajabadilishwa moyo. Hutakaa uamini siku moyo ukibadilika. Huyo hapo, huyo. Oh. Ni mzuri lakini moyo ukibadilika. Leo nataka niongee mtu aliyebadilishwa moyo kwenye upande wa mabaya. Maana jana tumeangalia kubadilishwa moyo kwenye upande wa Mungu. Shetani akitaka kumkamata mtu anaenda kwenye moyo, na Mungu akitaka kumkamata mtu anaenda kwenye moyo. Maisha atakayoishi mtu na aina ya tabia atakazokuwa nazo inategemeana na ni nani amebadili moyo wake. Mungu akibadili moyo utampenda huyo mtu. Shetani akiubadili utatafuta pa kujificha. Utaamini ni yeye. Na ninaomba nirudie tena, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Muda uwapo duniani, saa yoyote unaweza ukabadilisha moyo. Nisikilize vizuri sana leo. Hakuna mtu mwenye garantia ambaye moyo wake hauwezi kufikiwa asipokaa sawa. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa roho huwa unadili na moyo. Mungu akitaka ubadilike anatuma roho wake. Roho Mtakatifu alikuja juu ya Sauli akambadilisha akawa mtu mwingine. Ulimwengu wa roho wa upande huu mwingine na wenyewe unatumia hivyo hivyo. Kuna aina ya roho ikimvaa mtu, mtu huwa anafanana na roho iliyomvaa. Ukivaliwa na roho wa Bwana unaishi upande wa Bwana, unatoa matunda ya upande wa Bwana. Ukivaliwa na roho ya kigeni unakaa upande wa kigeni na unazaa matunda ya kigeni. Mti utakuwa na matunda ya aina gani inategemeana na ni roho gani imemvaa. Roho iliyokuvaa ndio inayokuendesha na ndio hudhihirisha tabia. Alafu angalia sana, mtu anaweza akawa mzuri sana jana, unaweza usikutane naye akiwa kama jana. Salimia mwenzako mwambie sikuamini sana ila nakuombea sana. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja tumwangalie Sauli. Sauli wa jana. Sauli wa jana anaweza asiwe Sauli wa leo. Na ndio maana usitembee na Sauli wa jana. Angalia kama leo ndio bado ni yeye. Angalia kama bado jana ni yeye. Inawezekana leo ameshapinduliwa ni mtu mwingine. Ninaongea na mtu mmoja. Kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza 16. Ni mtu yule yule, ni mtu yule yule. Lakini tutaenda kumwangalia kwa mazingira mengine tofauti. Jiombee sana moyo wako kila wakati. Dumu sana mbele za Bwana. Kinachoweza kukulinda moyo wako ni kiwango chako cha kukaa na Bwana, ili moyo wako uatamiwe na uwepo wa Bwana mara kwa mara. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu hicho cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Kumbuka kule tulikotoka. Na roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa hapa Biblia inasema na roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, ile iliyomgeuza mwanzoni imeshamwacha. Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi, na kwa mkono wake nawe utapona. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka niongee mtu mmoja ambaye anaweza akabadilishwa kuwa wa tofauti kwa nyakati tofauti, ili uwe makini sana na ulivyo sasa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sauli alibadilishwa mwanzo, akawa mzuri sana upande wa Bwana, akawa mzuri sana upande wa Bwana, na akafanya kazi nzuri sana ya Mungu. Lakini mtu yule yule kwa bahati mbaya akaja akabadilishwa tena. Mtu yule yule akaja akabadilishwa tena na akawa mtu mwingine kabisa tofauti na mwanzoni. Wakati ule alipokuwa amebadilishwa upande wa Bwana, aliweza kuyafanya mapenzi ya Bwana. Saa hii amegeuzwa kuwa mtu mwingine, anafanya vitu vingine tofauti kabisa na mwanzo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaomba ukiwa umempata Bwana, hebu kesha katika Bwana ili uweze kutunza moyo wako upande wa Bwana. Maana unaweza ukafika mahali adui akipata mwanya kidogo wa kuingiza kitu, anaweza akageuza kabisa na ukajikuta wewe ni mtu mwingine na unafanya vitu vingine tofauti na vile vya kwanza. Kuna watu walioanza na Bwana, sasa hivi vitu wanavyofanya utashangaa, kwa sababu adui aliweza kuufikia moyo wao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu walikuwa wanamhubiri Yesu kwa usahihi, saa hii wamekuwa wasanii. Wanafanya vituko vya ajabu, wanafanya vitu ambavyo ni vya kugeuza kanisa la Bwana kulipeleka kuzimu, lakini mwanzoni walikuwa watumishi wa Mungu. Nini kimewapata sasa? Shetani amefaulu moyo. Shetani akifaulu moyo anapindua huduma. Ngoja nikwambie, kinachotunza huduma ni moyo. Shetani akipindua moyo anapindua na huduma.
Hebu nimpungie mkono kama kuna mtu naongea naye. Ninafahamu marafiki zangu wengine nilikuwa nahubiri nao. Saa hii siamini macho yangu ninavyowaona kitu wanachofanya. Sio kwamba wameacha kuhubiri, lakini wanahubiri vitu ambavyo sio. Nini kimetokea? Adui amekamata moyo. Na alipopindua moyo akapindua na vilivyoko ndani ya moyo. Sauli alikuwa upande wa Bwana. Alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Mungu amempaka mafuta kwa mkono wa Samueli. Lakini angalia ghafla roho mbaya ikamwingia. Roho mbaya ilipomwingia akawa mtu mwingine. Kaanza kufanya vitu vigumu sana. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Ukiona mtu anafanya vizuri sana, kuna roho njema ndani yake. Hiyo roho njema ikiondoka, ikiingia roho nyingine, anaweza akafanya vingine kabisa ambavyo sio vile alivyokuwa anafanya. Kila mtu anafanya afanyacho kulingana na aina ya roho iliyoko ndani yake. Roho njema kutoka kwa Bwana ikamwacha na roho mbaya ikamwingia. Ghafla Sauli akaanza kuwa mbaya. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Msalimie mwenzako, mwambie roho mbaya ikiingia ndani ya mtu inamuendesha kwenye mabaya. Baada ya Sauli kuingiliwa na roho mbaya, saa hii hawezi tembea tena kwenye maagizo ya Bwana. Bwana anampa maagizo, anafanya tofauti kwa sababu moyo umeshageuzwa kuwa tofauti na Bwana. Bwana alimwambia nenda kaangamiza Amaleki. Badala ya kupiga Amaleki sawa sawa na Bwana alivyomtuma, akafanya kwa sehemu na kwa sehemu akashindwa. Huwezi mtumikia Mungu kwa ukamilifu mpaka moyo wako uwe mkamilifu kwa Bwana. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Ili uweze kukaa kwa ukamilifu kwa Bwana, kinachokuweka kwa Bwana kwa ukamilifu ni moyo wako. Adui akitaka usiwe mkamilifu, anaseti tu kwenye moyo, anaingiza ka program kadogo katakutesa hako. Kuna watu wamewekewa ka software kadogo sana, lakini hako ndo katawapeleka jehanamu, kadogo tu. Na shetani anasema haka kadogo nitakatumia mpaka nimemtoa kwa Bwana. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Mungu na akusaidie usiwe kama Sauli. Usije ukaanza na Bwana ukamaliza na shetani. Watu wengi wanaanza vizuri na Bwana, lakini wanajikuta wanamaliza vibaya. Huwezi maliza na Bwana mpaka moyo wako uendelee kudumu kwa Bwana. Shetani akitaka kukuondoa kwa Bwana, analeta roho yake. Na roho yake ikisha kuingia, unaanza kwenda tofauti. Ngoja nikuonyeshe mahali Sauli alipofikia. Ndio yule alikuwa anamuomba Bwana. Alikuwa anavipiga vita vizuri vya Bwana. Angalia mahali alipoishia. Hiyo sura ya 28. Samueli wa kwanza 28. Huwezi kuwa mkamilifu kama moyo wako sio mkamilifu. Ili uwe mkamilifu kwa Bwana, lazima moyo wako uwe mkamilifu mbele zake. Bwana asifiwe. Hivi ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 mpaka wa 8. Biblia inasema, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, na Israeli wote walikuwa wameomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi. Yaani baada tu ya kupakwa mafuta alianza kudili na wachawi, anadili na waganga wa kienyeji, fagia yote. Saa hiyo yuko vizuri kiroho. Ukiona mtu anafanya vizuri sana, yuko vizuri kiroho. Smart ya mtu iko moyoni. Smartness ya mtu iko moyoni mwake. Kaanza kuwaondolea mbali nini? Sema wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote Nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Angalia mstari wa 7 sasa. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Kumbuka ndo wale aliwafagia kwenye nchi. Sasa hii ghafla anawarudia. Nachotaka uone ni mtu yule yule ambaye alitembea vizuri na Bwana. Moyo wake unapoingiliwa anavyoweza kuwa mtu mwingine kabisa na akawa kituko katikati ya watu. Yule yule aliyekuwa mzuri sana rohoni, ghafla anakuwa mbaya sana rohoni tena. Hebu muulize jirani yako, mwambie hivi kiroho chako kiko salama? Mwambie akichunge sana, maana kinaweza kikavamiwa. Anayekitafuta yuko masaa 24 akimfuatilia na hajui kwamba anafuatiliwa kwa kiasi gani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Samueli alipopakwa mafuta, kitu cha kwanza aliliagiza jeshi, nyumba kwa nyumba, piteni nisisikie mchawi katika nchi nzima ya Israeli. Yaani ni kama rais ashike Tanzania aseme nisisikie kibanda chochote cha mganga wa kienyeji, wala nisisikie mchawi mahali popote. Wachawi wote walikuwa wanafanya kazi kwa kujiiba sana. Walikuwa wanafanya kwa kujiiba, nitakuonyesha. Walikuwa wanafanya kwa kujiiba, sio kwa wazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana mtu mwenye Mungu ameingia madarakani, mtu mwenye Mungu amekalia kiti, akafanya fagio, akaondoa watu wote waovu. Ghafla mtu yule yule roho mbaya imemwingia. Angalia kitu anachofanya. Anaenda kurudia yale yale aliyoyakataa. Ukiona unarudia yale yale, roho ya kigeni imesha kukamata. Huwezi kurudia yale yale mpaka urudiwe na roho ile ile. Nimesemaje? Mtu hawezi rudia mambo yale yale mpaka iwepo roho ile ile. Ile roho mbaya ilipomrudia, angalia, amerudia mabaya aliyoyakataa mwanzoni, aliyoyafukuza mwanzoni, aliyokuwa anayapiga vita mwanzoni. Saa hii yeye ndo anayakumbatia. Anasema nipelekeni kwa mtu mwenye pepo la utambuzi. Lakini mwanzoni yeye ndo aliwafagia kwenye nchi. Na ili sasa aweze kwenda, maana anajulikana ni yule mcha Mungu, alijigeuza. Wewe tusome hapo, alijigeuza. Haendi kama yule mama alimshtukia baadaye kabisa akamwambia, wewe mbona ndio Sauli? Maana alijigeuza, hakwenda kama mfalme. Wale kwambia kuna watu wengine wana Mungu lakini wana vimungu vingine pembeni, na sasa wakienda wanajigeuza. Bwana asifiwe. Nataka niongee na habari za Sauli ambaye alitembea na Mungu vizuri sana wakati moyo wake ulipokuwa umeshikwa kwa Bwana. Ghafla uliposhikwa upande mwingine akaanza kwenda sawa sawa na upande huu. Ukiona mtu anaenda kwa waganga, moyo wake unasoma waganga. Ukiona mtu anatafuta maombi, moyo wake unamsoma Mungu. Huwezi kwenda upande ambao moyo wako hausomi. Kule moyo wako unasoma ndiko utakakoelekea. Sauli wakati moyo wake ulipokuwa ukisoma kwa Mungu, alikuwa jambo lolote anamshirikisha Bwana. Ghafla saa hii mambo yake anaenda kushirikisha waganga wa kienyeji, anaenda kupiga bao, anaenda kupandisha pepo ili apate utabiri. Lakini ndio yule ambaye alikuwa anamsaka Bwana. Hebu linda moyo wako, bado hujafika mbinguni mpendwa. Ninaomba linda moyo wako. Moyo wako unatafutwa ili adui akupindue tena kwenye njia uliyoichagua. Ninaomba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ili ufike salama mbinguni. Endelea kushikilia moyo wako kwa Bwana.
Kisiwepo cha kukuondoa kwa Bwana, sio yaliyopo, sio yajayo, sio mambo ya aina yoyote. Mwambie Bwana, moyo wangu umekita kwako, hakuna cha kuondoa moyo wangu kwako. Liwake linyeshe, moyo wangu utabaki kwako. Niwe na mengi, niwe na machache, moyo wangu utabaki kwako. Nisemwe vyema, nisemwe vibaya, moyo wangu utabaki kwako. Niinuliwe, nishushwe, moyo wangu utabaki kwako. Sina cha kuniondoa kwako. Bwana asifiwe. Usipokuwa na maamuzi thabiti, unaweza ukajikuta uko mahali ambapo hukutarajia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ninafahamu wakina Sauli walioko sasa ambao walikuwa wazuri sana na Bwana, ukiwaangalia sasa huwezi amini. Watumishi waliotembea na Mungu kwa viwango. Nini kimekamata mioyo yao? Adui aliwavizia kwa siri. Kesho nitakuonyesha ni kitu gani kinachoweza kumfanya mtu akamate moyo. Maana usipofahamu vitu vya kukamata moyo, unaweza ukajikuta wakwako ukabatili kwa shetani asubuhi. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Sauli yule aliyekuwa anawapiga waganga vita, ghafla anaenda kuwaamsha. Anamwambia naomba niulizie habari za mtu huyu. Akamwambia mtu yupi? Akamwambia nitakaye kutaja kwake. Akaenda akampandisha Samueli. Samueli akakasirika sana. Bwana asifiwe. Mtu mwingine kwa ajili ya muda, mtu mwingine. Fungua kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 13. Mtu mwingine. Watu waliogeuzwa moyo na shetani. Nani mwenye moyo wako? Ni Mungu au ni shetani? Ukitaka kujua ni nani mwenye moyo wako, angalia unafanya nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Yohana 13. Injili ya Yohana 13 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana 13. Jamani, kaka kiumbe tunaoshindana nako aka Mungu akahukumu. Kitabu hicho cha Yohana sura ya 13. Jamani, huyu ninayemsoma hapa ni yule aliyekuwa partner na Yesu. Partner. Mpaka Yesu anamwamini, anasema katika wote nimeona anayefaa kutunza hela ni wewe. Wewe kwambie mtu yeyote unayempa hela, sio kila mtu unaweza ukampa hela yako, si unajua eh? Salimia mwenzako, mwambie hebu tunza uaminifu wako mpaka mwisho. Mwambie hakikisha unafika kwenye safari yako. Mwambie linda sana moyo wako. Ngoja tusome habari za mtu huyu. Mtu huyu ni hatari sana. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba yake, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi, angalia, nataka uone hilo neno. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Amemtia nini? Moyo wa kumsaliti. Amemtia nini? Moyo wa kumsaliti. Maana yake amepandiwa moyo mwingine tofauti na moyo aliokuwa nao kwa wakati wa mwanzo. Kwa hiyo moyo umeshabadilika. Anayejua moyo umebadilika ni shetani na Mungu. Wote wanafikiri Yuda ni yule yule. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jiangalie sana. Msalimie tena, mwambie jiangalie sana. Unajua unaweza kusema mimi Bwana nina Yesu. Yuda alikuwa na Yesu tena sio kwa imani, walikuwa wanatembea hivi mguu kwa mguu.
Sio kwa imani. Sisi tuna Yesu kwa imani, tunasafiri naye kwa imani, tunatenda naye kwa imani. Yuda hakutenda kwa imani, anamuona Yesu physically, damu na nyama, huyu hapa. Lakini angalia kitu shetani alifanya. Alipogusa moyo, akamuona Yesu ni bidhaa ya kuuza, kampiga mnada Yesu. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye, msalimie mwenzako, mwambie adui akishakamata moyo, mwambie mwanadamu hawezi kuwa chochote wakati wowote. Ngoja tusome mstari wa 20, wa 21. Mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu akafadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazama huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na alikuwapo mmoja wa wanafunzi wake amekaa kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akatoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Angalia mstari wa 27. Na baada ya hilo tonge, shetani akamuingia. Shetani akafanya nini? Akamuingia. Sawa sawa na mstari wa pili, alimuingia wapi? Sema moyoni. Shetani akamuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nizungumze juu kwa nini Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa sababu yupo anayeutafuta na ni rahisi sana kuufikia. Bwana asifiwe. Yuko anayeutafuta na ana tekniki namna ya kuufikia, na ana namna nyingi ameseti namna ya kufikia moyo. Tutakapojifunza kesho utaona kwamba mtu ambaye moyo wake hauwezi kufikiwa ni yule tu anayekesha katika Bwana. Mtu yoyote ambaye ni muombaji sana mpaka shetani akamate moyo wake sio leo. Lakini kama maombi yako ni ya kijiko na neno la Mungu aliko ndani yako kwa wingi, elewa wewe saa yoyote waweza kuwa chochote. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja aliyoko hapo uwanjani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mwanafunzi miongoni mwa wale wanafunzi 12 ambao Yesu alienda kwa Baba akaomba, na Baba na akamwambia Baba, wale ulionipa miongoni mwa aliyepewa ni Yuda. Wakati akichagua, Baba akamwambia na huyu nimekupa. Tena akaona kabisa huyu ni msomi mzuri, amesomea mambo ya uchumi, huyu ni mhasibu, akamkabidhi hela. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saa moja asiyodhani, Bwana anatangaza mmoja kati yenu atanisaliti. Unajua ilikuwa ni kitu kigumu sana sana. Yaani wote wakaona shaka, ni nani amtajaye? Yaani kweli sisi tuliokaa na Yesu miaka 3.5 tumeona miujiza yote aliyotenda, tumeona maajabu yake, ni nani huyu mwenye kuthubutu? Mpendo, mwanadamu aliyegeuzwa moyo, haijalishi umemfanyia nini, atakuwa kitu cha ajabu mbele yako muda sio mrefu. Ndio maana ukifanya mema, fanya mema kwa Mungu, usifanye mema kwa watu. Unaweza ukamfanyia mtu mema sana na akawa na moyo wa kukufanyia mambo magumu sana. Roho ya usaliti ikisha muingia mtu, hakumbuki jema hata moja uliomfanyia. Yuda amesahau yote ambao Bwana alikuwa anafanya. Amesahau miujiza, wafu kufufuliwa, viwete kutembea, vipofu kuona. Anaona miujiza mikubwa ikitendeka na Yesu machoni pake. Kwa dakika moja amesahau kila kitu. Jamani, Yesu hajawahi mkwaza Yuda. Usiseme alinikwaza. Wewe nikwambie, endelea kuwa mema, kula kuwa mwema machoni pa wanadamu, lakini usiwape moyo wako.
Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja. Ninaomba moyo wako umpe Yesu na umpe Yesu peke yake. Huyo ndiye peke yake anayeweza kuutunza vyema, lakini mwingine yoyote anaweza akaupiga kisu bila kujua. Yuda anamsaliti Bwana. Kama aliweza kumsaliti Bwana, ni yupi mwingine hawezi kusalitiwa? Lakini angalia, si Yuda, moyo ulipokuswa ghafla akabadilishwa kuwa mtu mwingine upande wa adui, akaanza kuakti matendo ya upande wa adui, akawa sehemu ya timu ya adui kwa ajili ya kumshambulia Yesu. Ukiona mtu anakushambulia, huyo tayari moyo umeshahamia upande mwingine. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumshambulia mtakatifu mwenzie isipokuwa moyo wake umeibiwa. Ukiona mtu yoyote ni mwana wa Mungu, yuko kinyume na mwana wa Mungu mwenzie, huyo ameshaibiwa. Huyo ameshaibiwa. Wana wa Mungu wana amani nyingi waijuao sheria ya Bwana. Wana wa Mungu wanajulikana, tunatambuana sisi kwa sisi, ni viungo vya Kristo. Huwezi kuwa tofauti na mwenzako mpaka umepandiwa roho ya tofauti. Tazama jirani yako, mwambie, hivi una roho gani wewe hapa? Ukitaka kujua ana roho gani, angalia anakaaje na wewe. Bwana asifiwe. Ukiona ni wana wa ufalme, wewe nikwambie, mkono na mguu havijawahi tandikana. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Tunatandikanaje? Ni kwa sababu mmoja ana roho ya kigeni. Kila mtu ana act sawa sawa na roho aliye naye. Roho iliyopo ndio inayomuendesha mtu. Ukiona mtu ni mkali sana, ana kipepo kimekaa huko, kimejikunjia. Ukiona mtu ana hasira nyingi sana, kuna kipepo kimekaa hapo. Msalimie jirani yako, mwambie una kipepo gani? Muulize anatawaliwa sana na nini? Hicho ndicho kipepo chake kimekaa. Na lazima ukifiatue, lazima uingie mbele za Bwana, umwambie Bwana, ninaomba karabati moyo wangu, naomba niondolee roho hii. Daudi anasema Bwana nikague, angalia kama kuna njia ambayo sio ya kwako, ili ukaniepushe na njia za mauti. Kila wakati uwe mtu wa kujikagua, uwe mtu wa kujichunguza, ili usije ukaacha hicho kitu kikakomaa, maana kikikomaa kukiondoa ni shughuli. Hivi naongea na mwana wa Mungu mmoja aliyoko mahali. Yuda akaingiliwa moyoni. Baada ya moyo wake kuingiliwa, angalia kitu anachomfanyia Yesu. Hicho unachomfanyia mwenzako ni roho yako imeingiliwa. Nimekwambia mwanadamu ni mzuri kabla hajaingiliwa. Hakuna mtu mbaya duniani isipokuwa moyo wake uko upande gani. Mungu hakuumba mtu mbaya, aliumba mtu kwa mfano na kwa sura yake. Kila mwanadamu anatakiwa awe mwema sana, lakini bahati mbaya mioyo yetu imeshabinafsishwa wengine. Ukinafsisha moyo, yule anayeshika moyo ndiye anayeuendesha. Na moyo ni kama vile steering ya gari. Kule steering ya gari inaelekea ndiko gari lote huenda bila kujali ni same trailer. Shetani akishika moyo wako anakuendesha vile anataka. Ndio pale anakuambia twende kwenye piwa, unajikuta unaenda unakunywa kitu ambacho hata mbwa hali. Nakwambia ukweli, chukua pombe, mkorogee mbwa, mwekee nyama za kutosha, ataacha nyama. Ni kitu ambacho mbwa hali. Wale wavuta sigara, tumbaku mbuzi hali. Hata kama ng'ombe ana njaa na mbuzi ana njaa, huwezi mpeleka kwenye tumbaku akala. Cha ajabu, mwanadamu mwenye akili aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anakula kitu ambacho mbuzi hali na ng'ombe hali. Ndio utajua moyo wako umeuzwa kiasi gani. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ukimuuliza anapata faida gani? Wala hapati faida yoyote. Wewe nikwambie, kama Mungu alitaka uvute sigara, angekutengenezea na exhaust. Lakini mwanadamu hakuumbwa avute. Hivi nimeongea na mwana wa Mungu mmoja aliyoko mahali hapa. Ukiona mtu anafanya matendo ya giza, kuna roho imemvaa. Hiyo roho siku ikimwachia atakuwa wa tofauti. Hawezi kuwa wa tofauti mpaka hiyo roho imemwachia. Roho ya usaliti, roho ya aina yoyote inakaa kwenye moyo. Ikishakamata moyo, inaendesha huyo mtu kwenye utendaji. Saa nyingine wewe unashindana na mtu, ushindani na mtu, unashindana na roho. Sema Bwana Yesu, nijalie moyo wangu usifikiwe na roho yoyote mbaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usimalize vibaya. Yuda alimaliza vibaya. Alianza vizuri sana na Bwana. Wakati Bwana akituma wawili wawili, kipindi wakiwa wa 70, Yuda alikuwepo. Wale wengine walipojiengua, Yuda akabaki. Wakati Bwana akiwatuma kwenda kufanya huduma, naye alikemea pepo. Kati ya watu ambao pepo lilitoka kwa jina la Bwana, na yeye Yuda alikuwa mmoja wapo aliyeshangilia. Pepo limetoka. Angalia ametoa pepo leo. Angalia kitu anafanya kesho. Ili udumu kwenye mkono wa Bwana, shikilia moyo wako kwa Bwana kwa njia ya maombi daima. Kaa mbele za Bwana, mkabidhi Bwana moyo wako kwa maombi. Maana Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako. Wakati moyo wako uko kwa Bwana, maisha yako yako kwa Bwana. Lakini moyo wako ukiibiwa tu kidogo, aliye na moyo wako ndiye aliye na maisha yako. Ghafla Yuda maisha yake yakaanza kupepetwa na kuzimu, baada tu ya kuzimu kufikia moyo wake. Utakuwa wa mbinguni au utakuwa wa kuzimu, kinachoamua ni nani ameshika moyo wako. Msalimie tena jirani yako, mwambie linda moyo wako. Mwambie kuliko yote uyalindayo. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo. Nimekwambia huu ni mkutano semina. Sogea hapa tukaombe. Tutaenda kumuomba Mungu kwa ajili ya moyo wako. Moyo wako ni wa muhimu sana, sitamani nikukose mbinguni. Na wewe naomba niombee na mimi usinikose mbinguni. Njoo na sadaka yako kabla hatujaanza maombi, tutamtolea Bwana sadaka zetu kwanza. Njoo na sadaka yako. Thank you Jesus. Karibu mwanangu. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Yaani ukiona mtu anakufanyia mabaya, iwe ni ndugu yako wa kuzaliwa naye, iwe ni jirani yako, iwe ni mpenzi wako, moyo wako umeshaibiwa.
Moyo wangu wazi, niko hapa, uniguse Bwana,
Hebu shika sadaka yako nikamshukuru Bwana. Wakati bendi ikiimba tutaenda kutoa.
moyo wangu,
Wewe ulioko mbali sogea karibu. Huu mkutano ni wa kwetu wote. Umewekwa nje maana sio wa dini fulani, ni wa kila mtu. Ili umalize vizuri na Bwana, hebu njoo Bwana ashike moyo wako na aendelee kuushika moyo wako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sadaka hizi. Asante kwa kila mmoja anayekwenda kukutolea sasa. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutupa neema, mioyo yetu ikashikwe mbele za Baba kupitia sadaka zetu pia. Maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake uelekea. Mioyo yetu ikapelekwe na hazina zetu, ili tuendelee kudumu mbele za Baba daima, tukimpendeza daima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mbariki kila mmoja anayekwenda kutoa sadaka hii. Bariki kazi za mikono yake, mbariki na usimpungukie. Mfanye kuwa heri siku zote katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
moyo wangu wazi,
Karibu toe sadaka yako kwa Bwana.
moyo wangu wazi,
Yeah. Jesus. Hallelujah.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi,
Yeah. Hallelujah. Oh Jesus.
moyo wangu wazi,
Makabarabosokorabayanda. Sheketakababarabos.
moyo wangu wazi.
Jesus. Mororosa katalabas.
Oh, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu, moyo wangu wazi, moyo wangu,
Hey. Oyo, hebu inua mikono yako muabudu Bwana. Muabudu Bwana, muabudu Bwana, muabudu Bwana. Moyo
wangu wazi. Bwana niko hapa, niko hapa, uniguse Bwana.
niko hapa Baba,
Oh, moyo
moyo
wangu, oh, hey, moyo wangu,
yes, moyo, moyo,
wangu wazi, moyo wangu,
moyo
moyo wangu wazi. Niko hapa,
niko hapa,
uniguse,
uniguse Bwana moyo wangu wazi.
moyo wangu, moyo wangu,
Oh my Lord,
niko hapa,
niko hapa, oh uniguse Bwana
oh, uniguse, moyo wangu, moyo wangu, oh, niko hapa,
moyo niko hapa, uniguse Bwana
nakuhitaji jioni ya leo, ninaomba moyo wangu, Baba niko hapa,
niko hapa,
oh, uniguse,
uniguse Bwana
oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Bwana niko hapa,
moyo niko hapa, oh uniguse
uniguse Bwana, nakuhitaji jioni ya leo, moyo wangu, moyo wangu, Bwana niko hapa,
moyo Yesu, Yesu, niko hapa,
Bwana niko hapa,
uniguse.
yeah, moyo wangu, yeah, moyo wangu, moyo wangu, yeah, Bwana niko hapa, Yesu niguse tena, oh, moyo wangu, moyo wangu, yeah.
Hey, hey. Uniguse moyo Hebu funika macho yako. Naomba vyombo vinyamaze kabisa. Sikilize mwana wa Mungu. Yuda ungemuuliza siku ile ya kwanza kukutana na Bwana, ungemuuliza kwamba angeishia kwenda kuwa mjumbe wa kuzimu, asingekubali. Ramasoto, singekubali. Ungemwambia Yuda aliyekutana na Yesu kwamba Yuda, ungekuja kumsaliti Yesu, angekwambia nani huyo? Mimi hapa. Hakujua. Uko hapa hujui mwisho wako. Ninaogopa sana. Sauli alipopakwa mafuta, ungemwambia angefarakana na Mungu, angekwambia mimi ni masihi wa Bwana.
Wasomaji wa maandiko wanakumbuka habari za mtu mmoja anaitwa Suleimani. Mungu alimtokea kwa upendo mkuu, akamwambia umenipendeza sana, omba lolote upendalo. Biblia inasema wanawake wakamgeuza moyo, na yeye inawezekana mbinguni leo haipo. Inawezekana Suleimani hayuko mbinguni leo. Kuanza na Bwana sio hoja, kumalizana naye. Sio vile umeanza, ni vile unamaliza. Lima sheka mandorobos. Sio vile nimeanza. Mungu nisaidie, Mathayo nisaidie. Makama mande seka baboya. Sifurahi nilivyo leo. Oh Mungu, tupe mwisho mwema. Tupe mwisho mwema. Tupe mwisho mwema. Tupe mwisho mwema. Shikamamanda shekeke kokoramasi. Kuna watu unawaona kanisani leo wakiwa wazuri sana. Inaweza ikakushangaza sana pale utakapokuta kumbe mioyo yao iliibiwa bila wao kujua, wakajikuta wameenda mahali hawakutarajia. Unaenda kumalizaje? Sio ukoje sasa. Mwisho wako unaenda kumalizaje? Utumishi wako unaenda kuishaje? Kiroho chako unaenda kumaliziaje? Unamalizia na Bwana au adui atakuwa ameshaiba moyo wako? Sio wote waanzao mbio wanamaliza. Wengi wanaanza mbio, wanamaliza wachache. Paulo akasema napiga mbio si kama asitae, napiga ngumi sio kama apiga hewa, nisije nikawahubiria wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Alijua kabisa kwamba moyo wako unaweza ukaibiwa, na akamaliza vibaya. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Ombolezea moyo wako, ombolezea moyo wako. Yesu, Mathayo mimi, Mathayo mimi, moyo wangu Yesu. Kama yule alimaliza vibaya, kama Suleiman alimaliza vibaya, kama Sauli alimaliza vibaya, wote walikuwa wapakwa mafuta wako. Tusaidie watoto wako tulioko mahali hapa. Nisaidie na mimi ninayehubiri. Nisaidie Yesu. Nisaidie, ninakuomba. Nisaidie nisijikute niko mahali ambapo sikutarajia kwenda. Wote matarajio yetu ni kuja mbinguni Bwana, lakini bado tuko duniani, bado tuko tunashindana vita vya yule mwovu. Baba, ninakupa moyo wangu, ninakupa moyo wangu, moyo wangu ushikiliwe mbinguni, moyo wangu kamatwe na wewe, ninauweka kwenye madhabahu yako. Ishakatakabaye imarisa ikokondile mayesa. Baba, sitaki kuwa wa jehanamu. Baba, sitaki kuwa wa kuzimu. Ninaomba shika moyo wangu. Nimeanza na wewe, nijalie neema ya kumaliza na wewe. Nimeanza safari na wewe, nishike moyo wangu nimalize na wewe. Nisaidie Bwana, vya kuniondoa kwako viko vingi. Hii dunia ina ushawishi mwingi. Hii dunia ina vivutio vingi. Hii dunia ina vitu vingi vinavyofanya watu wengi wasikupendeshe, vinavyofanya watu wengi wakukatae. Hata wengine wakisikia injili kama hii wanaona kama haiwahusu, lakini ni mioyo yao imedanganywa. Peleka moyo wako kwa Bwana. Ukisikia kuomboleza, omboleza. Usiuombee moyo wako kwa namna ya kawaida. Hao wote waliotolewa kwa Mungu na wengine wako kuzimu, hawakutarajia hata siku moja kwamba na wao wangekuwa wa kuzimu wakati walishampata Bwana. Yeah. Yes. Baba, ninakuomba matarajio yetu yasiwe hewa. Ninaomba tusiwe na matarajio hewa. Tusaidie.
Shika mioyo yetu ninakuomba. Shika mioyo yetu ninakusihi. Shika mioyo yetu ninakubembeleza Yesu. Shika mioyo ya kanisa lako ninakuomba. Yule adui anashindana na mioyo. Ameweka mioyo ya mawe ndani ya watu ili wasije wakakupenda, ili wasije wakakuishia. Baba, ninaomba geuza mioyo yetu. Ondoa kila cha shetani kilichowekwa ndani ya mioyo kama software yake atakayoitumia kutuondoa kwako. Ninaomba ukarabati moyo wangu Bwana. Yesu, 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 ninakuita. Yesu mwana wa Daudi, uturehemu kanisa lako, utusaidie tuishinde dunia hii, tuishinde uvita vya yule mwovu. Tusaidie tuyapenye malango ya mbingu tukiwa salama. Tusiwe watu wa kukataliwa siku ile, tusiwe watu wa kutupwa nje kwenye lile ziwa la moto. Bwana Yesu, ninakuomba. Yuda hakujua angekuwa wa kuzimu. Yuda hakujua, maana aliona umemheshimisha mpaka ukamfanya kuwa mtunza hazina. Hakujua yeye ni wa kuzimu. Hakujua, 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 hakujua. Kama wengine wako hapa hawajui kwamba mioyo yao inaweza ikaibiwa na wakajikuta wako mahali ambapo hawakutarajia. Shika mioyo yetu kwako Bwana. Ombolezea moyo wako. Wewe sio mwema kuliko Suleimani. Wewe sio mwema kuliko Sauli. Wewe sio mwema kuliko Yuda. Wale na wenyewe walikuwa na matarajio kwamba ni wa mbinguni. Ghafla mioyo imegeuzwa. Wako wengi kwenye Biblia mioyo yao iligeuzwa. Na hawakujua kwamba wangemgeuka Bwana. Hawakujua kwamba wangemwacha Bwana. Inawezekana saa hii unamcha Bwana kwa sababu bado ni maskini. Siku Mungu atakapokufanya kuwa bilionea, tunaweza tusikuone kanisani wewe. Inawezekana unampenda Bwana kwa sababu una cheo. Siku tutakapokuchagua, tukakufanya kuwa mbunge, tukakufanya kuwa kiongozi fulani, tunaweza tusikupate mbinguni wewe. Ramakakanda kabazete. Ndiko kokorimaseta. Usifurahie ulivyo, furahia vile unaenda kumaliza. Usiringie uliko sasa, ringia malango ya mbinguni yakikupisha ukaingia. Nina watumishi nao wajua walitembea na Mungu kwa level za juu sana. Wengine walikuwa manabii, wanatabiri kwa namna ya ajabu. Yesu, Yesu! Sio kwamba wale walikuwa waovu sana, ni adui ameiba mioyo yao. Ninakupa moyo wangu ushikilie kwako, nikamalize na wewe Bwana, nisaidie. Hakuna mtu anayetamani kwenda kuzimu. Hakuna mtu anayemtamani shetani. Lakini adui anatutenda kwa ila, anatutenda kwa akili sana. Hebu fikiria unaenda kumalizaje? Unaenda kumalizaje? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, Sijiamini mwenyewe na kuamini wewe. Mimi sijiwezi kujizuia mwenyewe. Siwezi kulinda moyo wangu mwenyewe. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nani awezaye kujua? Hata mimi siujui vizuri. Nisaidie moyo wangu usinidanganye. Moyo wangu usiniondoe kwako. Moyo wangu usinipeleke jehanamu. Moyo wangu usiniondoe mikononi mwako. Biblia inasema aliyesimama na angalia asianguke. Shima mama mase rikukukubisa rakantara masoto mekekekila sepela mayanda. Moyo wako unawindwa usiku na mchana. Kuzimu inawinda moyo wako usiku na mchana. Wanaleta vya kuleta, ni moyo tu unawindwa. Kama utakuwa makini unaweza ukanaswa, ukajikuta uko kwenye mikono ya adui bila kutarajia. Kuna kitu hujui. Ngoja nimalizie na sentence hii ili uwe makini sana. Ili uwe makini sana. Naomba nimalizie na sentence hii. Huyu tunayeshindana naye aliweza kuiba malaika walioko mbele za Mungu wakimuona Mungu kwa macho. Akaiba mioyo yao. Akajikuta ameshuka na theluthi ya malaika waliokuwa wanaishi mbinguni, sio duniani. Mbinguni wanamuona Mungu kwa macho. Sisi hatumuoni Mungu. Kama aliweza kuiba malaika mbinguni akashuka nao, huyu kiumbe linda moyo wako, linda moyo wako. Wewe sio zaidi ya malaika. Kama aliweza kuwachukua malaika ambao hawajui dhambi, lakini akaweza kuwakokota theluthi akaja nao huko, wanaitwa majini leo. Linda moyo wako my friend. Uwe serious na safari ya kwenda mbinguni. Be serious. Jikane na dunia hii. Kuna vitu utajutia. Leo unaona ni vya maana machoni pako, vita expire sana. Utakapofika pale ukutane na hukumu ya Mungu na Mungu akwambie sikujui, vyote vita expire. Kama tajiri alivyokuwa kule kuzimu, hakukumbuka utajiri wowote, vyote vili expire. Alitamani maji ya kwenye kidole. Kinachokunyima kwa Mungu leo utakaa ukikumbuke milele. Uwe makini na moyo wako, uwe makini na safari yako ya kwenda mbinguni. Sema tena, Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako. Weka ndani yangu daima utayari wa kukutafuta, ili moyo wangu uwe kwako daima. Lazima nikutafute daima. Inua ndani yangu kiu ya maombi. Hebu ongea kutoka moyoni. Hebu maanisha unachoongea. Sifa. Mungu aliniambia jambo moja la muhimu sana. Akaniambia, mwanangu Mathayo, ukitaka udumu kwangu usitolewe, dumu kwenye miguu yangu daima. Kwa kadri unavyodumu kwenye miguu yangu hakuna cha kukuondoa kwangu. Kalaramamash. Simcheki yoyote ambaye shetani amemshika. Simcheki yoyote, na usimcheke mtu yoyote ambaye shetani amemuwin. Hakuna mtu anayetamani kuwa wa shetani. Tuwahurumie wengine na kuwanyakua kwenye moto, kwa sababu hakuna anayetamani baada ya kumpata Bwana amwache. Lakini wanajikuta wameingia mikononi mwa ujeuri kwa hila na kwa ujanja wa hali ya juu. Shaka mamando. Wacha nikaombe roho ya neema na maombi ikakukalie, ikaamshe kiu ya kuomba saa zote, ukae miguuni pa Bwana. Shetani asikutoe hapo.
Anayekaa miguuni pa Bwana ana hofu ya Mungu saa zote. Mtu anayekaa miguuni pa Bwana kabla hajakutana na jambo, Mungu anampa habari kwa karibu sana. Mungu anamfunulia kwa karibu sana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba univuvie kwa roho ya neema na maombi. Nivuvie kwa roho ya neema na maombi. Nipe muda wa kukaa mbele zako. Nipe masaa ya kukaa mbele zako. Inua moyo wangu katika kuomba. Weka ndani yangu roho ya maombi. Weka ndani yangu kukutafuta kwa bidii. Nipe utayari e Bwana. Niondolee moyo wa jiwe. Nipe moyo wa nyama. Moyo wa kukutafuta. Moyo wa kukuishia wewe. E Bwana, ninaomba moyo wangu usitolewe kwako. Nipe kukaa madhabahuni mwako kwa maombi masaa mengi. Kwa maombi kwa masaa mengi. Weka roho ya maombi ndani yangu. Niombe masaa na masaa bila kuchoka e Bwana. Nibatize na roho ya maombi. Nibatize na nguvu ya maombi. Nibatize na roho ya maombi. Niinue na roho ya maombi. Makababoboshi. Bwana na akuinue na roho ya maombi. Endelea kuomba sasa. Mwambie Bwana nifunike na roho ya maombi. Mwambie Bwana, hebu paza sauti yako. Mwambie Bwana nifunike na roho ya maombi itakayonipa kukaa usoni pako daima, ambayo sintaondolewa, sintaondolewa, sintaondolewa. Kuna watu wawili, Martha na Mariamu. Mariamu alichagua fungu jema la kukaa miguuni pa Yesu. Yesu akasema huyu hataondolewa. Kuna mtu mmoja tu hataondolewa, ni yule akae miguuni pa Bwana. Akae miguuni pa Bwana hawezi kuondolewa. Kuzimu haiwezi kumuondoa kwa Mungu. Lere mama Masa rima yasa kabaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rapasa komanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba roho ya neema na maombi. Rapasa kamanda, rikamanda kapasa kanda, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba roho ya neema na maombi kwa watu hawa. Baba, ninaomba rikamandi kapasa mwagie watu hawa Bwana roho ya neema na maombi, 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 roho ya neema na maombi. Ramanda kaparia mandi rikapaka manda rapati kapato rapakati rapandika parianda rikapanda rikatisa kamanda reteketiki pakata. Wamwagie Bwana sasa neno lako kitabu cha Zakaria Bwana 12:10, ninaomba mwaga kwa wingi, mwaga kwa wingi Bwana, mwaga kwa wingi Bwana, le jambo lilokuwa kwenye mioyo yao Bwana Baba likaondoke, Baba likaondoke. Mwaga neema ya maombi Bwana, mwaga neema ya maombi Bwana, na roho ya maombi. Rimanda kaparia masekete rakateke sekete rakateke tekete rapakutekete rakatakapite rakatakapato ratekepekete. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rinda kaparande rakatekitakata rapakatombe randika parianda rapanda katikata rapakusakamanda rimanda kapariamanda. Neema ya maombi ongezeke kwako, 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 iongezeke, iongezeke. Rapakoria mandarabo jakapanda kapanda riti ratika pati rapakati rapakati rakati rapakata kata rakatakate rapakati rapakato renda kapakurima rikapakata rapakata. Bwana kufunga mshipi, Bwana kufunga mshipi, Bwana kufunga mshipi, Bwana kufunga mshipi, Bwana kufunga mshipi. Safari unayoendea Bwana kufunga mshipi. Rapakata, uweze kupiga mbio vizuri, uweze kupiga mbio vizuri. Rikapakatakata rapakata. Bwana kufunga mshipi wa nguvu. Rimanda kaparia manda yeketekete, uweze kukaa mbele zake siku zote. Bwana tufunge mshipi wa nguvu. Bwana rakapa rakete, tuwezeshe kwa neema yako. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi pasipo wewe. Oh, tuwezeshe Bwana, oh, tuwezeshe Bwana. Rikamanda kapa, rikamanda kapo, rikamanda kapo, rikamanda kapo, rikoza kamende, rikoza kamanda kapa, rikoza kamanda rebeke rekete rapasa kamanda.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Andarabosa kamanda rapakati rakapakati rakapakati. Roho Bwana karibu kwa watu, wamwagie neema, wamwagie neema, wamwagie neema, wamwagie neema, wamwagie neema. Rakapa rikapakatakata rikapakata, wamwagie neema yako Bwana ya kuomba. Rimande kaparamde, wasikwame kwenye njia ile, wasikwame kwenye njia ile, tusikwame kwenye njia ile. Oh, njia ile ni nyembamba Bwana, hatuwezi kupita kwa uwezo wetu, hatuwezi kupita pasipo kukaa miguuni pako. Viko vitu vingi vya kutusonga, viko vitu vingi vya kutuondoa kwenye uwepo wako, lakini tunaweza kushinda katika wewe. Tunaomba neema ya kukaa miguuni pako, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Roho Mtakatifu, karibu kwa watu hawa. Wewe ndiye msaidizi wa kutusaidia. Rika bakaza, tusikwame njiani. Wewe ndiye msaidizi tumekabidhiwa kwako. Karibu kwa watu hawa, karibu rakapa na neema yako, karibu Roho Mtakatifu, karibu na roho ya maombi, karibu Roho Mtakatifu. Ripanda rapasia, ripanda kapasia, rikitikitakata, rikitikitakata, rapakatakato, rapakatakato, rakapakato, rakamanda kabo.
In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nipe kuushinda ulimwengu. Nipe kuushinda ulimwengu. Nipe kushinda ila zote za yule mwovu. Sema Bwana Yesu. Nipe kufa kwa habari ya dhambi. Dhambi isinitawale maishani mwangu, ili isiwe mlango wa mimi kukamatwa. Katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, shusha mikono yako. Wewe ambaye uko hapa na hujaokoka na unahitaji kumpa Yesu maisha yako, na unasema mhubiri niombee, unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo. Unajua kabisa hujaokoka, uko hapa na uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Inua mkono wako mahali ulipo. Wewe ambaye hujaokoka peke yake, inua mkono wako popote ulipo. Itakachokupeleka mbinguni ni kumpata Yesu binafsi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna badala yake. Kama uliokoka hizi siku zilizopita, sio wewe. Inawezekana Bwana amekuleta leo, au ulikuwa umekuja siku zilizopita ulikuwa hujaamua kuokoka, lakini saa hii unasikia kumpa Yesu maisha yako. Narudia tena, inua mkono wako pale ulipo. Asante, naona mkono hapa. Kama kuna mwingine, inua mkono wako pale ulipo. Kama kuna kitu utakuja kujutia sana, ni utakapofika mbinguni ukute kwamba ulitakiwa uwe umeokoka na ukuokoka. Utajuta sana, lakini ni kwa kuchelewa sana, kwa sababu haitakuwa hapo namna nyingine yoyote. Wokovu ni ng'ambo hii, kwa sababu Yesu amekufa ng'ambo hii. Hatuwezi kwenda kuokoka tukiwa nje ya ng'ambo hii. Maadamu Yesu alikanyaga dunia hii, akafa dunia hii, tunaokoka tukiwa kwenye dunia hii. Baada ya hapa ni hukumu, sio kuokoka. Wewe uliyeinua mkono utafuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninakushukuru kwa kunileta katika uwanja huu. Siku ya leo ninatubu. Ninaungama dhambi zangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Nisamehe e Bwana. Damu yako na inioshe. Damu yako na initakase. Katika jina la Yesu. E Bwana wa rehema, ninaomba rehema zako na huruma zako katika maisha yangu. Karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Nisaidie nisirudi nyuma tena siku zote za maisha yangu. Katika Kristo Yesu ninakushukuru Baba. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hao walioinua mikono kwako, ishara kwamba wanakuhitaji na wamekukiri kwa kinywa. Na tukikiri kwa kinywa Bwana tunapata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea wokovu. Wameshakiri Bwana na wameshakupokea. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mchungaji mwema, ninaomba wachunge, walinde kuingia na kutoka kwao. Wasaidie adui asiwapandie mbegu ya kuwatoa kwako tena. Wape kukesha katika wewe daima. Wape kukaa miguuni pako kama Mariamu alivyochagua fungu lililo jema ambalo ulisema hataondolewa. Maanake wengine wote wanaweza wakaondolewa kwako, isipokuwa yule akae miguuni pako, hakuna cha kumuondoa kwako. Mpe kila mmoja kukaa miguuni pako ili kisiwepo cha kumuondoa. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen.